Vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, mje vipenzi vyangu, pambe tu. Nisipowaletea umbea sioni raha, nisipoingia YouTube nikawaona hata comment zenu au like zenu au view zenu sioni raha. Ambao wageni wa peji hii jamani, hii ni peji ya umbea, tunapeana umbea, habari za hapa na pale, tunajuzana umbea. Weka una umbea wako wote. Usisite, kwa wale wanaojua namba yangu, usisite kuniletea umbea kama kawaida, na upokea afu nauleta hapa hatari tena ukiwa wa moto wote. Kwa msiojua namba yangu nitakuwa nawawekea hapo. Then kwa wale ambao wageni wa page hii, msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili mradi mambo yaende kama yalivyopangwa, siku ziende tukijuzana. Jamani, umbea ni afya, umbea ni afya. Nuna, cheka, kasirika, ongea, piga kelele, lakini umbea ni afya. Mwisho wa siku lazima tuleteane umbea na mambo yaende. Mpo nyinyi msopenda umbea mnaweza mkapita kule. Hatutaki comment za matusi, comment za kijinga na za ajabu. Ukileta comment yako ya matusi, aise na kuripoti na kublock na kutoa. Mnanielewa? Sijui mnanielewa. Mnaotaka jamani, nyinyi ambao mnasema madam nambako sina, naombea wa moto, nambako hatuna, tunaombea wa moto jamani, ili kuletea umbea. Namba yangu ya WhatsApp ni 0688573067. Waniletea umbea wako wa moto, afu mimi nauleta wa moto chap chap kama ulivyo hapa. Sio mnanielewa? Umbea ni afya, narudia tena. Umbea ni afya. Mnaopingana na mimi mtajijua wenyewe, mnaosema umbea sio afya, lakini umbea ni afya. Ambao hampendi umbea, kaeni kule, pelekeni machogo yenu kule, kaa nchi ya bamia, sura zenu kule, makomo yenu kule. Hapa hatutaki eka eka, hatutaki kelele, hatutaki fujo, hatutaki maneno. Sisi tunapeana raha tu. Basi bwana, nimemleta kwenu D-Voice Kibenteni wa jiji. Mpo Kibenteni wa jiji, sijui mnanielewa. Kibenteni wa jiji nimemleta kwenu D-Voice pamoja na Lulu Diva. Jamani, D-Voice na Lulu Diva jamani ni wapenzi. Kwa ambao hamjui ndo nawajulisha. Kwa ambao hamuelewi ndo nawasanua. D-Voice na Lulu Diva ni wapenzi. Mpo dada yetu Lulu Diva, shangazi kijana, kakosa pa kuangukia, kaenda kuangukia kwa D-Voice. Nye muogopi? Lulu Diva kakosa pa kuanguka jamani, kaenda kuanguka kwa mtoto wa mwaka 2000 na sasa hivi kuna vibenteni wa mwaka 2000 na tunaachana na watoto wa mwaka 2000, tunavuka 2003 kuendelea, kibenteni wa 2003 kuendelea. D-Voice jamani na miaka 20, msimuone hivyo, ni urefu tu huo. Hana lolote, ni mtoto mdogo huyo, mdogo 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 mdogo. Lakini unaambiwa Lulu Diva ndo ame fall in love, ameangukia kwa D-Voice. Yeye muogopi. Licha ya kuangukia kwa D-Voice jamani, penzi lao huko linawaka moto, linaungua, linalipuka. Yaani linalipuka kama ushawahi kusikia mabomu ya Mbagala au mabomu sio wapi, au ushawahi kuangalia movie za kivita, mabomu yale yanavyolipuka, ndo penzi lao huko linalipuka afu linafuka moshi hatari. Penzi la Lulu Diva na D-Voice, huyo mnaomuona hapo jamani ndo Lulu Diva aka shangazi kijana, kaamua kujichagulia mtoto wake wa miaka 20, yeye mwenyewe ana miaka 28 sijui na ngapi huko. Kwa hiyo kajichagulia mtoto wake wa miaka 20, anakula raha zake. Anakula kitu fresh, haogopi ajali, hana habari. Sijui mnanielewa. Huyo ndo Lulu Diva bwana, mwenye kulea kibenteni chake D-Voice. D-Voice bwana alifanyiwa interview akasema kwamba mapenzi sio umri, mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia za watu wawili zinapokutana. Sijui mnanielewa kwamba wewe na fulani hisia zenu zimekutana, zikagongana, zikapendana. Unajua bwana, kuanzisha mahusiano sometimes unaweza kukutana na mtu afu kuna vitu vinakuja automatically wenyewe tu mnakuwa mnaviona. Yaani vile vitu vinakuja yani automatic tu venyewe tu direct vinakuja. Kwamba mnajikuta wote mmeingia kwenye naniliu moja, mnaanza pale kidogo kidogo mna fall in love. Mwisho siku mnaendelea na mapenzi yenu, mahaba yanakuwa wenye kufikia hatua nzuri, wengine wanaoana, wengine wanaachana, wengine wanapigana, wengine wanatoana meno, wanang'oana meno katika kuachana. Wengine ndio hivyo, Mungu anawasaidia wanaoana. Kwa ndo hao wawili wenyewe walikutana, wakapendana. Lulu Diva akaona aka ya nini huku na mababu yangu yako pale pale, lakini D-Voice nitakuwa naye, nitatamba naye, nitaendelea naye. Akamchukua, akaanzisha mahusiano naye, ndo wako kwenye penzi na mtoto wa watu. D-Voice kakolea hatari, unaambiwa. Kakolea, haelewi somo, kakolea, umwambii kitu kwa Lulu Diva. Hivi ninavyoongea mnanielewa? Yaani natamanigi Mjue ninachomaanisha na wish yani kwamba muwe mnaona ambayo nayaona mimi mpaka nawaletea umbea hapa. Siletagi umbea ambao hauna uhakika. Umbea nauleta hapa una uhakika. Natamani muwe mnaona yale matukio ambayo mimi nakutanaga nayo huko nayaona. Basi bwana, wawili hao bwana wanapendana. Wawili wao kwenye penzi, wawili wao mahaba nyanga nyanga, wawili hao mahaba moto moto, utawaambia nini? Lulu Diva ndugu yangu, D Voice yule mtoto mdogo mwenye shahawa ambazo hazijakomaa. Si hata yani jamani, wanawake tunajua kuchezea shombo sisi. Mtoto wa watu ndo kwanza kabalee juzi, lakini mtoto naye anapopenda mizigo, anapopenda mishangazi, anapopenda stress. We D Voice, kuwa na mwanamke kama Lulu Diva si ni stress? Si ni kwamba unajipa stress mdogo wangu? Hauoni kwamba ni stress? Maana huyu ni stress pasua kichwa. Atakuwa na watu wake huko wengine hivi na hivi na hivi. Yaani ni pasua kichwa ile mbaya. D Voice ukaamua kumbeba nginja nginja. Uelewi la mwazini wala mnadiswala, yani we uelewi. Yani we umepanga huyu mimi naye natamba naye hivyo yani. Mtoto una balaa wewe, mtoto mwaka 2000 na una balaa wewe. Una balaa la peke yako. Yaani una balaa nginja nginja, umeamua mimi ili penzi nalo, penzi nalo, nitatamba nalo, nitatembea nalo. Na Lulu Diva naye haoni aibu. Si unambemenda mtoto wa watu, unambaka mtoto wa watu. Maana huyo unambemenda, unambaka huyo mtoto wa watu. Hauogopi wewe? Jamani, hivi mfano ndo sipati picha, serikali ikasema pap, wote wanaotembea na watoto wadogo ambao sio umri wao wakamatwe wawekwe ndani. Si itakuwa jamani? Hey, hatutakaa tukabaki. Jamani wanawake tutakamatwa. Jamani, jamani, hiyo kamata kamata yake sio poa. Uraiani hakutabaki mwanamke kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi mahusiano yaliyopo ni ya watoto wadogo, wanaume wavulana wadogo na wanawake waliowazidi umri. Yaani mahusiano sasa hivi ni wanawake ambao wanadeti na wavulana ambao wao wamewazidi umri. Ndio mahusiano sasa hivi. Kwa hiyo ikianza hiyo kamata kamata, jamani, hatutakaa tupone. Tena wenyewe wanaona mahusiano yao ndio kwamba yanawafurahisha kuliko ule umri ambao ulikuwa sawa. Sawa, mimi sijakataa mahusiano mtu akuzidi mwaka mmoja miwili, lakini sio mzidi mtoto wa watu miaka 10, miaka 8. Wewe unataka kumfanya nini? Una mpango gani wa mtoto wa watu? Mimi mwenyewe sikubali. Mimi nizidi miaka yako mingapi, lakini sio tena nikuzidi sijui miaka yangu mingapi, lakini nikuzidi miaka pili kichi 10, 8, 7. Mimi vya hivyo sitaki. Jamani, vya hivyo sitaki. Jamani, vya hivyo sitaki. Ya Lulu Diva, mwache mtoto wa watu, usitubemendee. Ni hivyo sasa hivi mna ugomvi, basi tunaomba waambie ugomvi huo uendelee hivyo hivyo ili muachane pu. Lulu Diva atafute mtoto nani? D Voice atafute mtoto mwenzio wa mwaka 2000 na wewe bibi tena akuache. Kaa shoga yangu, uso umeumbwa na haya, lakini wanawake sasa hivi hatuna haya.